Mheshimiwa Rais, nimeambiwa nitambulishe walioko hapa. Niombe kumtambua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, mzee wetu Philip Mangula. Niombe kumtambua Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda. Nimtambue pia Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali. Wengine kwa nafasi ya kipekee nikitambua kwamba kutakuwa na mfumo wa kutambulisha wengine kwenye mfumo wa serikali, nimtambue kiongozi wa machifu wa Kisukuma Chief Charles Lago Kafipa na machifu wote wengine waliofuatana naye. Niwatambue wazee maarufu wakiongozwa na Mzee Kafiti. Vile vile kwa nafasi ya kipekee Mheshimiwa Rais, niwatambue ndugu zetu maarufu kama wamachinga na wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wote wamehudhuria hapa. Nitambue vile vile wawakilishi wa vyama vya siasa vyote vilivyoko ndani ya mkoa wa Mwanza. Pia nitambue viongozi wa vyama vya wafanyakazi ambao leo kwa nafasi ya kipekee nao wamekuja kuungana nasi. Nitambue kundi la wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu vilivyoko ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Vile vile kwa umoja wao naomba nitambue uwepo wa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwa nafasi hii, kwa sababu najua sitapata nafasi nyingine ya kusema, niombe kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza tukushukuru sana wewe mwenyewe binafsi, lakini na uongozi wote wa serikali na chama kwa siku takribani 7 ambazo mmekuwa ndani ya mkoa wetu. Tumepata baraka sana na makubwa mengi yametendeka. Vile vile kwa nafasi ya kipekee kwa niaba ya wakuu wa mikoa wenzangu, na naomba nitambue uwepo wao, mkuu wa mkoa wa Mara, Simiyu, Kagera, Geita na Shinyanga, tushukuru sana kwa heshima tuliopewa, na sisi tunaahidi tutaendelea kuchapa kazi na kuendelea kutumikia nchi yetu ili tuweze kuchangia kwenye mchakato wa maendeleo wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa niaba ya wanamwanza wote. Basi tunarudia tena kusema asanteni sana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John.